Pastor Ng'ang'a au Apostle Ng'ang'a au Dokta, nikuite kwa majina yote. Wewe ni mtoto wangu kiroho, japo umenizidi kiumri. Una miaka zaidi ya 70, mimi sijafika huko, lakini kiroho mimi ninakuzidi, na mimi nilikuzaa kiroho, maana ulikuwa unapenda sana kusikiliza nyimbo zangu, na hata ulipokuwa jela na ulipotoka ulitumia baiskeli kusambaza nyimbo zangu, kwa sababu mimi ni baba yako kiroho. Sasa kuna mahali umekosea hapa, pale unapofurahia sana Waziri Kindiki na yule waziri mwingine wa barabara kurudi nyumbani. Unadai kwamba ni unabii wako ndio uliosababisha hawa watu warudi nyumbani. Hapo nakwambia si kweli, kwa sababu kile kimefanyika mpaka hawa watu wakarudi nyumbani ni kwa sababu ya maandamano, na Mungu aliowatumia kufanya hayo maandamano ni vijana wa Gen Z, sio wewe Apostle Ng'ang'a. Kwa hiyo hapo unataka tu kurukia gari moshi kwa mbele. Kama unabii wako ungekuwa ni wa kweli kwamba hao watu walitakiwa watoke madarakani, basi wangetoka madarakani kabla maandamano ya Gen Z hayajatokea. Kwa hiyo hapo umekosea. Kosa la pili, ndugu yangu Apostle Ng'ang'a, mwanangu kiroho. Kosa la pili, hata kama hao mawaziri wangekuwa maadui zako, Biblia haituruhusu kuwaombea wa mabaya, wala Biblia haituruhusu kuwalaani. Biblia inasema adui yako mpende, akiwa na njaa mlishe, akiwa na kiu mnyweshe. Hiyo utakuwa umempalia makaa ya moto kichwani mwake. Tuje kuhusu kiwanja ambacho unasema hawa mawaziri walitaka kukutoa katika kiwanja cha railway. Utakumbuka vizuri, mimi ndiye niliyekuja Mombasa, ulinikaribisha kuhudumu, ukanilipia ndege, nikalala nyumbani kwako, na tukiwa nyumbani nikakwambia Nairobi haina mtumishi kwa sasa. Yule mtumishi aliyekuwa anaongoza ambaye ni Pastor Muiru ameshiba na amefungua tumbo. Wakikuyu ambao ndio waliokuwa wanamsapoti wameacha kumsapoti. Kwa hiyo wewe twende Nairobi. Unakumbuka ukinisikiliza wakati huo, ukapaki vitu kutoka Mombasa ukaja Nairobi. Jukwaa lako uliweka hapa kwangu Ngong Ololua, jukwaa la kuhubiria. Kwa hiyo ukaanza mahubiri hapa Nairobi. Ukataka tuwe pamoja, nikakwambia hatuwezi kuwa pamoja kwa sababu wewe ni mwanangu kiroho, wewe pita hivi, anza mwenyewe. Ukaanza kuhubiri na baadaye Mungu akakuinua, ukaanza kuchangisha pesa za kununua hicho kiwanja unachodai ni cha kwako. Na pia ulitumia utapeli mwingi sana, na tulikosana, nilikwambia usifanye hivyo. Ulikuwa unawachangisha watu pesa za kununua hicho kiwanja na hukununua, ukaenda kujenga nyumba yako sijui Karen, ukaanza kujenga mahoteli yako. Nikakwambia hivyo sivyo. Kwa hiyo hicho kiwanja kweli kama ni chako, lakini kuna utapeli mwingi ulitumika katika hicho kiwanja. Kwa hiyo hata mimi sina hakika kama kweli hicho kiwanja umekinunua, kama kweli unamiliki kiwanja hicho, hiyo mimi sina hakika. Lakini hayo 9, 10 ni haya. Huu upepo wa Gen Z bado haujatulia. Kwa hiyo ni mapema sana kwako Pastor Ng'ang'a, Apostle Ng'ang'a, kuanza kusherekea, kwa sababu hata ujui huu upepo mwisho utakwamia wapi. Kwa hiyo we muombe Mungu tu, ombea serikali bado iendelee kuwa madarakani, kwa sababu bado tunataka rule of law. Hatutaki Kenya ibaki bila serikali. Endelea kuombea mamlaka bado iendelee kuwepo. Mawaziri waliofutwa kazi, ni mapema sana kwako wewe kuanza kusherekea. Je, wakirudishwa wakati baraza jipya la mawaziri litakapoitishwa, wewe mtumishi utahubiri wapi? Kwa hiyo cha msingi kama mtumishi wa Mungu, ombea tu kuwe na amani, ombea mabadiliko haya yafanyike kwa amani, kusitokee vurugu. Kwa hiyo ni mapema sana kushangilia. Apostle Ng'ang'a, umenisikia ndugu yangu?